Baada ya uzinduzi na Mheshimiwa Rais, sasa ndo tumeanza rasmi kazi ya kuwahudumia wachimbaji wadogo. Mitambo hii imeanza rasmi kwanza kwa kutoa mafunzo kwa wataalamu wa jiolojia ambao watakaa na hii mitambo wakiwasaidia wachimbaji wadogo kupata taarifa za awali ambazo zitawezesha kupanga mashimo kwa ajili ya mitambo hii kuchoronga. Hii mitambo iko mitano, tumeigawa katika makundi yafuatayo: mkoa wa Mara pamoja na mkoa wa Simiyu pamoja na wilaya ya Magu ambayo iko karibu na mikoa hii miwili. Itaenda kuhudumiwa na mtambo huu ambao kimsingi kituo chake cha kazi kitakuwa Buhemba. Na tumeiweka Buhemba kwa sababu tunacho kituo ambacho tunakijenga pale cha kuweza kuwahudumia wachimbaji wadogo. Lengo la kuweka hii mitambo pale ni kwamba tunataka hivi vituo ambavyo tumevianzisha huduma zote ziwe zinapatikana katika vituo hivi, kuanzia utafiti, uchimbaji, uchenjuaji madini pamoja na uchorongaji ambao unahusisha utafiti wa madini. Kwa hiyo kwa eneo la Tarime au mkoa wa Mara au kanda ya Ziwa kimeanza kuwahudumia wachimbaji wadogo katika wilaya hii ya Tarime, mkoa wa Mara, lakini eneo la Nyamongo.
Kubwa ambalo nimeongea pia na mkuu wa wilaya kwenye huu ushuhuda ambao tumekuja kuonyesha hapa Tarime, hapa Nyamongo, tumegundua kwamba dhahabu ya mkoa wa Mara, mimi sidhani kama Tanzania hii kuna dhahabu kubwa namna hiyo, kuna dhahabu nyingi namna hiyo, kuna dhahabu ya kuchukua kirahisi namna hiyo. Tumeambiwa ndani ya mita 9 kwenye shimo lile ambalo tumeenda kuona mita 9 tayari wameshaona dhahabu, wanaita ni VG, visible gold. Kwa hiyo nikawa naongea na mkuu wa wilaya kwamba kusema ukweli, hata zamani nilikuwa nakujaga huku nalala hoteli moja inaitwa Goldland. Kwambia hii Goldland haikuja bahati mbaya, yawezekana mkoa wa Mara ndo Goldland ya Tanzania, na kupitia hii teknolojia hii tunaenda kuithibitisha, na ameongea diwani hapa, makusanyo yanakusanywa bilioni 150 na kitu, lakini naamini kupitia hii teknolojia ambayo tumeileta, ambayo ushuhuda wa leo tumeshatuongezea mashapo, tumeshatuongezea mali, basi mkoa wa Mara utaenda kuwa giant kwenye uzalishaji wa dhahabu hapa Tanzania. Najua unapambana sana na Geita, lakini naona dalili kubwa za mkoa wa Mara kuwa ni Goldland ya Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafanikio au manufaa ya hii mitambo ambayo tumeinunua ni mengi. Manufaa ya kwanza ndio hayo nimeyasema. Sasa hivi mchimbaji mdogo hawezi kuchimba tena kwa kubahatisha. Akienda kuweka mitambo yake mahali, kuweka mtaji mahali, basi hapo ana uhakika kuna mali, na akichimba atapata mali, ataenda kuiuza, atapata pesa, ataenda kuweka tena sehemu nyingine yenye mali, kuliko sasa hivi hata akibahatisha sehemu moja, ile hela anajikuta anaenda kuidumbukiza sehemu ambayo hakuna mashapo na anakuwa maskini. Kwa hiyo nashukuru kwamba hilo sasa hivi litakuwa ni historia. Lakini pia taasisi za fedha, tumekuwa tumeongea na mabenki mara nyingi. Wachimbaji wadogo wanakimbiwa kwa sababu hawapati au hawana taarifa za uhakika za mali iliyoko chini, na mabenki huwa hayakopeshi bila kupata kitu ambacho kinawapa confidence kwamba huyu mtu nikimpa hii hela ataenda kuchimba, atapata mali, atauza, atapata hela, atarudisha hela zangu. Kwa hiyo pia hilo tunaenda kutoa suluhisho lake. Lakini suluhisho lingine, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kwenda kupunguza migogoro. Migogoro ndani ya sekta hii inatokana na taarifa au wachimbaji wetu hawa kutokuwa na uhakika wa taarifa maeneo walio nayo. Matokeo yake wakiona sehemu fulani ndio kuna dalili, lakini sio kwake, atataka kwenda kuvamia hapo.
Kwa hiyo ujio wa hii mitambo utafanya basi yale maeneo ambayo yameshikiliwa na wachimbaji hawa yafanyiwe utafiti na aambiwe kwamba taarifa za kitafiti hizi hapa, hapo kwako kuna mali. Kwa hiyo atatulia kwake na bila kuleta migogoro zaidi. Lakini lingine wengi mmesikia na limesemwa hapa tayari, Mheshimiwa Waziri.
Hii ndiyo dhana halisi ya madini ni maisha na utajiri, ambayo kama wasimamizi wa sekta hii muhimu tutahakikisha kila Mtanzania mchimbaji anawezeshwa ili kuifikia. Ndugu wachimbaji wadogo na wananchi, Wizara ya Madini tunaamini kuwa madini ni maisha na utajiri. Katika kuhakikisha maono haya yanatimia kwa wachimbaji wadogo wa Tanzania kwa ujumla, wizara kwa kushirikiana na STAMICO ambaye ndiye mlezi wenu, tutahakikisha kuwa tatizo la mikopo linapata mwarobaini. Ili kuhakikishia hilo linawezekana, wizara pamoja na STAMICO tumeanza na hili la ununuzi wa mitambo kwa ajili ya wachimbaji wadogo ili kuwasaidia kufanya utafiti katika maeneo yenu na kubaini kiwango cha mashapo yaliyopo. Hii itawezesha kuwa na uhakika wa kiasi cha madini yaliyopo na yanayoweza kuchimbika katika maeneo yenu pamoja na gharama halisi zitakazotumika katika uchimbaji na faida itakayopatikana kutokana na uchimbaji huo. Taarifa zitakazozalishwa kutokana na mitambo hii zitawasaidia wachimbaji kuaminiwa na taasisi za fedha na hasa mabenki kuweza kuwakopesha fedha za mitaji kwa ajili ya kuendeleza maeneo yao. Na ni ukweli, hayo ni maneno yangu, ni ukweli usiofichika kwamba tunapokwenda sisi wachimbaji wadogo, tunapokwenda kwenye mabenki, mara nyingi huwa hawaamini, badala yake tunaweka rehani mali zetu, hasa nyumba. Lakini alikuwa anatueleza wakati tunaangalia ule mtambo pale kwamba hivi kwa mfano hawa Barrick ingekuwa ndio wamechukua fedha, wangeweka rehani nyumba ngapi ili kuanzisha huu mgodi. Kinachosaidia wachimbaji wa madini ni taarifa ambazo ziko chini ya ardhi juu ya kiwango cha madini ambacho kipo. Hicho ndicho ambacho watu wa taasisi za fedha yakiwepo mabenki wanaziamini, na wao unapewa pesa wakiwa na uhakika kwamba utazirejesha. Kwa hiyo kwa kweli mtambo huu utakuwa ni mwarobaini na utawasaidia sana wachimbaji wadogo kuaminiwa na taasisi za fedha. Wizara kwa kushirikiana na FEMATA pamoja na STAMICO mlezi wenu, tupo katika mchakato wa kuanzisha benki ya wachimbaji wadogo ili kuwezesha wachimbaji wadogo kufikia huduma za mikopo na vifaa vya uchimbaji kwa urahisi zaidi. Pia tutaendelea kununua mitambo mingine kadri fedha zitakavyokuwa zinapatikana ili kuwa na mitambo ya kutosha kulingana na mahitaji yaliyopo. Tumeshaelezwa hapa kwamba tayari mitambo 15 ilishalipiwa, imeshaingia mitano, mwakani itakuja mingine 10 kufika 15, lakini kwenye bajeti ya mwaka ujao wa fedha tunaweka tena mingine mitano, ina maana tutakuwa na mitambo 20, na mnaweza mkaona kwamba tuna mikoa mingapi. Kwa hiyo karibu kila mkoa unaweza ukawa na mtambo aina hii. Ndugu wachimbaji wadogo na wananchi, vile vile naomba niweke msisitizo juu ya swala zima la utunzaji na wa mazingira. Nchi yetu na dunia kwa ujumla inakumbwa na athari kubwa ya uharibifu wa mazingira kutokana na shughuli za kibinadamu, mojawapo ikiwa ni shughuli za uchimbaji madini. Ni muhimu sasa tukafanya uchimbaji unaozingatia kanuni za utunzaji wa mazingira. Ndugu zangu, mimi nimekuwa naangalia sana vyombo vya habari. Mbunge wenu na wabunge wengine ambao pengine walishapita wamekuwa wakisisitiza sana swala la mazingira, Upate pesa lakini uwe na afya. Kwa hiyo swala la mazingira ni swala ambalo inabidi mlizingatie sana, kwa sababu ndio ambalo linatuhakikishia maisha yetu baada ya kupata fedha. Tukiharibu mazingira, maana yake ni kwamba hata tukipata fedha hatutazienjoy, hazitatusaidia.
Kutukumbuka ili tuweze kuachana na mila na tamaduni za kiuchimbaji hafifu zilizokuwa zinatupelekea kuferi, lakini leo tunakwenda kutengeneza uchimbaji maalum katika mkoa wa Mara wa kiteknolojia. Mungu akubariki sana Mheshimiwa. Mheshimiwa Dr. Venance, nilikutumia barua ya kukuomba kwamba moja kati ya ligi zilizoingia nchini naomba ukumbuke mkoa wa Mara.
Siku ile Mheshimiwa Rais alipopokea vyombo hivi, na sasa tumeona kwamba mmevileta site na vimeanza kazi. Asanteni sana. Maana katika serikali yetu wapo watu wengine hufika mahala wakatega hivi vitu, vingeweza vikakabidhiwa kwa rais vikafika hapa baada ya mwaka, yaani vimekaa tu huko ofisini. Lakini wachapakazi wa STAMICO ndani ya muda mfupi mmevifikisha site na vimeanza kazi. Hongereni sana mwenyekiti na bodi nzima ya STAMICO. Lakini ninataka niwaombe, tumekwenda kuangalia chombo chetu kinavyofanya kazi. Ndugu zangu wachimbaji na viongozi wa wachimbaji, tumesikia kilio chenu cha umeme na tunakifahamu, na Mheshimiwa Idi Kassim Idi, mbunge mwenzangu na mjumbe wa kamati ya nishati na madini, anajua kwamba moja ya juhudi yetu kubwa sana ya kuongeza uzalishaji wa umeme, na mara bwawa la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere litakapoanza kazi, ambapo sasa hivi wameanza kuruhusu uzalishaji, na katika mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa pili inawezekana tukaanza kuingiza megawati chache kwenye gridi ya taifa. Tutatoa kipaumbele kwenye maeneo ya madini, maana maeneo ya madini sasa yanachangia kwenye pato kubwa la taifa letu. Kwa hiyo lazima tuyatazame.
Kwa namna hiyo, sisi shirikisho la wanawake wachimba madini Tanzania tunakuja na kauli moja kwa wachimbaji wenzetu wadogo wa Tanzania kwamba utoroshaji wa madini sasa ni mwisho. Wachimbaji wadogo wa madini Tanzania tunaweza kuchimba madini na utoroshaji ukawa hauwezekani. Ni kweli sio kweli? Ndugu zangu wananchi wa mkoa wa Mara, hususan wilaya ya Tarime, tuko kwenye mpaka hapa na nchi jirani. Nawaomba sana tusipeleke utajiri wetu katika nchi jirani tukaiacha nchi yetu ikiwa maskini. Lakini tunaposimama kuzungumzia changamoto za nchi hii, tunaelekeza kwenye serikali hii tunayoiibia. Nawaomba sana tuachane na tabia hizo na tuache mchezo huo.
Kuliwezesha shirika hili kusimama mpaka leo tunaliona katika sura hii. Kwa kweli ni swala la sisi kujivunia, kwa sababu STAMICO ndio mlezi wa wachimbaji wadogo. Kwa staili hii ndo tunaona maana ya mlezi ni nini, kwa sababu kutuletea mitambo ya kudirili, kwa kweli tunatoka kwenye uchimbaji wa kubahatisha. Leo uko na hela, kesho huna pesa, kwa sababu umezimaliza kwenye sehemu ambayo ni ya kubahatisha. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunamshukuru Mheshimiwa Waziri wa Madini ndugu Anthony Mavunde kwa kuja na haya maono ya 2030, madini ni maisha na utajiri.